Naye yupo, wamekuja kututembelea. Unaweza kuona jana kulikuwa na maadhimisho makubwa ya miaka 8 tangu Moses Kulola aende mbinguni. Kuna kituo kinajengwa kule Chanika ambacho itakuwa ni kumbukumbu ya maisha yake na kazi zake. Ningependa angalau asalimie kidogo, si ndio? Ni mama yetu wa imani. Alikuwa na baba wakati wa kazi, pamoja na kaka Wile huyo hapa ambaye ni mtoto mkubwa wa Mzee Kulola, ndiye anayeshughulikia kituo cha mambo aliyofanya Mzee Moses Kulola. Sasa nafikiri nianze na mama. Mama, angalau njoo utusalimie kidogo.
Alivyoyamaliza pale Kalvari na akafa akafufuka, yaliisha na sasa yataisha. Mujipe moyo watu wa Mungu. Tuko karibu ya kuvuka.
Amen.
Bwana Yesu yuko karibu kuja kutuchukua tukapumzike. Kwa hiyo tufanye kazi kwa moja na kwa moyo na kwa ushauri. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusichoke kutumika. Tutalipwa kila mtu huko mbinguni. Mimi nimeona nije nisalimu wengine watoto, wengine wajukuu, wengine watukuu. Nikaona tuje tufurahi nanyi katika dakika moja au mbili kwa ajili ya kuniona na kuwaona nyie.
Amen.
Kwa mwili ni mzee, lakini kwa roho mimi ni kijana. Hata nyinyi mmeniona wakembea na chechemea na chechemea kwa mwili, lakini kwa roho nina nguvu tena. Nikamwambia kijana wangu twende tukaone huko, sijaona hata siku moja. Kwa hiyo tupeane moyo wa kumpenda Mungu na kumpenda Yesu na Roho Mtakatifu na kumpenda mchungaji wetu, maana ndiyo amewekwa na Mungu, na kumuombea na mke wake na kanisa lote, wazee wa kanisa.
Amen.
Bila kufanya hivyo, ndugu yangu, hatujafika mbali, tutakuwa tumechelewa. Lakini chukua hatua ya kufunga na kuomba. Muombee mchungaji, muombee mke wake, ombea familia na wazee wa kanisa na kanisa lote, tuombeane.
Amen.
Na Mungu atatutia nguvu, atatutia ushindi kutoka juu mbinguni. Msichoke.
Amen.
Wengine wanafunga siku hizi, ni shetani linawaambia kwamba mlifunga zamani umetosha. Lakini usikubali, mwambie rudi nyuma shetani, mimi naenda na Yesu. Nimefurahi sana, yani nilichelewa hata kulala. Sijui lini utakucha niende nikawaona watoto. Wajukuu wananiambia utafika bibi huko, utafika? Kasema kwa jina la Yesu nitafika, hata natambaa. Na kweli nimefika, natambaa hapa kwa uwezo wa Bwana Yesu.
Yeah. Amen.
Sio kwa nguvu zangu, ni kwa Bwana Yesu aliangikwa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa ajili ya sisi sote. Au tunampenda Yesu, atatupeleka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja Chanika hapo kama alivyoeleza mwanangu hapa, mchungaji baba yangu askofu. Nilikuja hapo kwa shughuli fulani fulani. Sasa iliisha jana. Nikamwambia mwanangu nipeleke nikaone huko. Siku nyingi sijawaona na wasikiaga tu. Lakini macho yangu yaende yakaone na miguu itembee nifike. Ingawa natambaa, lakini kwa Yesu niko salama sana. Bwana awabariki. Mubarikiwe sana watu wa Mungu.
Mbarikiwe na muongezee, msirudi nyuma. Muendelee kumtumikia Mungu kwa sababu kila mtu atalipwa kwa kadiri yake alivyompenda Mungu, alivyomtumikia. Usitegemee mchungaji zaidi. Na wewe ukienda nyumbani, jipe moyo, muombe Mungu, funga na kuomba Mungu. Bwana, siku hizi mimi nimekuwa mvivu wa kufunga. Bwana, nimekuwa mvivu wa kuomba. Nitie nguvu kwa sababu niko karibu kufika mbinguni. Utanipa ambacho nilikifanya hapa.
Amen.
Na zaidi tupendane.
Amen.
Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Yesu na Mungu Baba na Roho Mtakatifu alitupenda, na sisi tupendane. Bila upendo, ndugu yangu, haifai. Upendo ni kitu kikubwa tena, na msamaha. Tusameheane kama mwenzio alikukosea, msamehe, kwa sababu mbinguni hawaingii wenye kuwa na makorogation. Hapana, tunakwenda na njia iliyonyooka. Na Bwana awabariki.
Amen.
Ninawakaribisha kwangu, nakaa Mwanza, nakaa Capri Point. Karibu huko mje muone pale nakokaa. Hapa bibi ndio anapoingia, hapa ndio anakotoka. Lakini nawaombea. Hata msipofika wengine, maombi yangu yanawafuata na nyinyi maombi yenu yatanifuata. Mbarikiwe kwa hivyo. Abarikiwe mchungaji, abarikiwe na mama.
Amen.
Na wote tubarikiwe na Yesu, kwa sababu njia yetu ni moja ya kwenda mbinguni.
Amen.
Maana Yesu ndio njia ya uzima na kweli. Hakuna mtu atakayefika mbinguni bila kupita kwa Yesu.
Amen.
Lazima Yesu, hatumchukie, ni Yesu. Huyo ndio njia. Huyo ndio njia na kweli. Kwa hiyo tumwamini huyo, tumpende, tumtumikie kwa shida na kwa raha, tumtumikie kwa sababu huko mbinguni tutakwenda kufutwa machozi na kulipwa ambacho Mungu anajua mwenyewe. Tutavikwa taji kwa kuhudhuria kufanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama alivyosema mchungaji, mimi kweli nimezunguka sana kuhubiri pamoja na mzee. Tanzania hapa sijui ni wapi. Mpaka Burundi, mpaka Rwanda, mpaka Kongo, mpaka nimefika Israeli. Sehemu nyingi tu. Lakini nilikuwa nikienda nampeleka Yesu. Sikupeleka mwili wangu, nilimpeleka Yesu na kumtangaza Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana awabariki.
Amen.
Asante.
Asante sana.